Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omary Mgumba amewakamata na kuwaweka ndani viongozi wanne wa serikali wilayani Handeni mkoani humo kwa tuhuma ya kuuza ardhi eka zaidi ya 500 na mbao 1000. Mgumba ametoa agizo hilo akiwa kwenye mkutano wa hadhara katika kijiji cha Kwamsisi cha kusikiliza kero za wananchi, ambapo amesema viongozi hao wametumia vibaya madaraka yao na kutoa maagizo kama ifuatavyo.
Kuna rushwa hapo inaonekana imefanyika. Haiwezekani tunakaa, kuna watu wanachukua wanauza mali za umma kwa maslahi yao, alafu tupo tunabembelezana. Haiwezekani. Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Vijiji hivi vyote viwili wako wapi? Wote kamata hao watendaji wote wa vijiji. Ni eneo la hifadhi au ilikuwa ni ardhi ya kilimo? Ardhi ya kilimo. Ni kweli wananchi mlishakaa kwenye mikutano ya kijiji kuridhia kwamba muuze? Au wananchi wanasema ardhi hiyo ni ya kwao, wako wangapi? Wako watano. Wewe mtendaji, hao wananchi waliokuambia ni mali yao ni wangapi?
Waliohudhuria kwenye mkutano walikuwa chini.
Wewe niambie ni wako wangapi?
Watu ni 27 kutokana na karatasi zao.
27. TAKUKURU, tafuta wananchi wote hao 27 wanadai eneo hilo lao, wote wawekeni ndani na hawa wote, huyu mtendaji, wenye vitu wote wa vijiji. Yaani hao wananchi wote hao mliowatengeneza hao wote watakaa ndani kwa uhujumu uchumi, na wewe wa kwanza. Hawa na vitu wote wa vijiji. Kama kuna serikali mlikuwa mnaitania, sio hii. Kama kuna serikali mlikuwa mnaijaribu, sio hii. Na kama mlikuwa mchezo mnaenda si TAKUKURU wanawarudisha, sio TAKUKURU hii. Na mpaka mtaposema ukweli. Hao wote hawachukua, polisi hawachukua sasa hivi wote wahifadhi. Tumekuja kusikiliza kero za wananchi tuzitatue. Sio tunakuja kusikiliza tunaondoka nazo. Si ndio? Niwahakikishie, tupeni ushirikiano, tupeni muktasari na ushahidi, haki itatendeka. Na kama kuna ardhi yoyote ya kijiji imeporwa kwa njia ambayo sio haramu ya kutengeneza, itarudi kwenye kijiji husika.
Viongozi waliokamatwa ni mtendaji wa kata ya Kwamsisi Eric Chipindula, mwenyekiti wa kijiji cha Kwedikabu Rajabu Makamba, mtendaji wa kijiji hicho Zahara Sempule na afisa misitu wa wilaya Elinihaki Mdee. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.